Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 674 313. Msimuliaji wako ni mimi Rahima binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743 217 523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Vyombo vya habari vinatangaza kutokea kwa matukio matatu tofauti, ikiwa ni breaking news. Matukio yote matatu yanaonekana kuwashtua watu wawili, Zidu Katili na Mheshimiwa Alex, kwa kuwa wao ni wahusika wakuu. Mheshimiwa Alex anamtuma Zidu aende ndani ya kijiji hicho cha Madongo Kuinama katika hospitali walolazwa mtoto wake na kijana Isaac, ahakikishe anawateketeza kabla hawajapata fahamu. Je, Zidu atafanikiwa? Twende pamoja tuweze kujua kilichotokea. Na hii ni hatua ya 7. Baada ya Zidu kuondoka, mzee Alex hakutaka kupoteza muda, akajinyanyua tayari kuelekea nyumbani. Kichwa chake kilikuwa katika mawazo mazito sana. Upande mwingine, Inspekta Nurdin akiwa ndani ya ofisi yake, kichwa kilikuwa kimejaa mawazo. Hakujua ni wapi angempata yule mtoto. Akiwa katikati ya mawazo yale, ghafla simu yake ikaita, japo ilikuwa ni namba geni, ila Nurdin hakuwa mtu wa kudharau simu ipigwayo. Akapokea haraka, akasimama huku akiwa kama kachanganyikiwa. Kiso, Jafari na Kito, nifateni, akaongea kwa kujiamini. Askari wale wakamfata nyuma, wakaingia ndani ya gari ya polisi, wakatoweka eneo lile. Mwendo alotoka nao Nurdin uliwashangaza maaskari wale ambao hawakujua ni wapi walipokuwa wakipelekwa. Masaa kadhaa walifika katika kijiji kile cha Madongo Kuinama. Mbele yao kulikuwa na miili miwili. Raia wema wamenipigia simu, kuna watu wamechinjwa, ebu tujigawe kukagua msitu huu. Wakati Inspekta Nurdin akiendelea kutoa maelezo, ghafla gari nyingine ilifika pale, wakashuka vijana wawili, mmoja kashika kamera na mwingine kashika maiki. Hawa walikuwa ni waandishi wa habari. Kama mlivyoona, na hili tukio la tatu lilitokea katika msitu huu, tofauti na matukio yale mawili, likiwemo la ajali na lile la ukatwa vichwa kwa watu watatu. Inspekta Nurdin akashtuka, akawapa ishara vijana wake wale wawili kutulia kwanza. Akapita upande wa nyuma ya kamera, akamvuta yule kameramani kando. Haya matukio mawili yametokea wapi? Kameramani yule akashtuka. Iweje polisi aliyepaswa kujua swala lile hata kabla yake aje amuulize yeye? Akampuuza, hakumjibu. Wakawapakia wale watoto ndani ya gari yao, wakaenda walipoelekezwa kwenye mwili wa Kijo, nao wakaubeba, na ile miili miwili ya wazazi wake Kijo nayo wakaipanga nyuma ya gari yao ya polisi. Safari ya kuelekea hospitalini ikafuatia. Huku nyuma ndipo waandishi wa habari walipotangaza habari zile zilizowafikia mpaka kina Mr. Rex na Zidu. Ndipo mheshimiwa yule akamtuma kijana wake akamalize kazi pasina kujua Inspekta Nurdin yupo karibu sana na wale watoto kuwalinda. Inspekta Nurdin hakutaka kubanduka kitandani alipolala mtoto Isaac.
Hamu ya kuendelea kufuatilia matukio yale ilimwandama. Kwanza kukutwa kwa mwili wa mtoto wa Mheshimiwa Waziri Alexi kulimshangaza, kukamfanya atamani Mary apate fahamu kusudi apate kujua ni kipi kilichotokea. Wakati akiendelea kuwepo pale, ghafla mama yake Mary Binei aliwasili. Alimkimbilia mtoto wake na kuanza kumlilia. Baadaye akaonana na daktari. Nahitaji nimchukue mwanangu akatibiwe nje ya nchi. Mtoto wako yupo chini ya ulinzi wa mahojiano na maaskari, hivyo wewe kumchukua ipo nje ya uwezo wetu. Kaongee na yule askari pale, akikubali basi sawa. Binei akashtuka, eti kumchukua mwanaye, eti hadi polisi aruhusu? Hilo aliona kwake ni jambo lisilowezekana. Akampigia mumewe simu. Baba Mary, mwanetu ana hali mbaya. Atajua mwenyewe. Mimi nilimtuma anifuatilie na kuomba rudi nyumbani haraka sana. Binei akashtuka, hakuamini maneno kama yale yanatoka mdomoni kwa mume wake, baba wa watoto wake yule. Mume wangu, kumbuka wewe ni mtoto wetu. Tena madaktari wamekataa nimchukue kumpeleka kwenye tiba nzuri. Eti nini? Umchukue? Kwani hapo apati tiba? Au unataka kuchezea hela tu? Nisikie umemtoa huyo mtoto hapo. Mzee Alexi alimalizia na kukata simu. Hakika alichukizwa na maneno ya mke wake. Yeye alitaka mtoto wake afie pale pale. Katu akujua kama Inspekta Nurdin alikuwa karibu sana na watoto wake. Sasa kuna hizi dawa hapa. Amna, ni vyema ungeenda kumchukulia. Daktari alimweleza Inspekta Nurdin akimkabidhi kikaratasi alichokiandika dawa zile. Nurdin akakipokea. Alitamani pale angemwacha mtu, ila je, angemwacha nani? Hapo akakumbuka Madam Jeni, tokea tukio lile limetokea hakuwasiliana naye hata kumjulisha. Akakumbuka hata simu yake pia hakuiwasha. Akaingiza mkono mfukoni, akaitoa simu yake, akaiwasha na kumtafuta Madam Jeni, akampigia simu. Unayopiga kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Akairudisha mfukoni, akajinyanyua kwenye kitanda kile cha Mary alichokikalia tayari kutoka kuelekea mjini kutafuta hizo dawa. Ghafla kuna kitu kikamtuma ageuke nyuma kumtazama Mary. Alishtuka. Mary alikuwa kafumbua macho yake, machozi yakimtoka. Inspekta Nurdin akamfuata kwa spidi na kuanza kumuita. Isaac, Isaac, Isaac. Mary akuitika zaidi ya kutaja jina hilo huku machozi yakimchuruzika. Isaac, Isaac kafanyaje? Inspekta Nurdin akauliza kwa kimuyemuye, ila Mary ni kama hakumuelewa jamaa yule. Anaongea nini? Yeye akazidi ita tu, Isaac, Isaac. Nurdin akazidi changanyikiwa. Wakati hayo yakiendelea, mwanaume wa kazi Israeli wa kibinadamu ndo kwanza alikuwa akishuka kwenye gari yake nje ya hospitali ile. Mwanaume akaanza kulifuata jengo la hospitali, kiunoni akiwa na pisto yenye kiwambo cha kuzuia sauti na kisu kidogo. Akaachia tabasamu. Nakuja Isaac, nakuja Mary, naja kuondoka na roho zenu. Akawaza kulifikia lile jengo, akaelekea kulipo na ngazi za kupandia juu zilipo odi za watoto. Japo hospitali ile ilikuwa kijijini, ila ilikuwa ni hospitali kubwa na nzuri yenye ghorofa tatu.
ikiwa imejengwa toka enzi za ukoloni wa Waingereza. Basi baada ya Nurdin kutoelewana na Mary, akaenda kumshtua daktari. Huyo binti kashapata fahamu, ila nimemchoma sindano ya usingizi, akizinduka atakuwa poa. Wewe nenda kalete hizo dawa. Nurdin baada ya maelezo yake akatabasamu akaondoka na kuzifata ngazi za kushuka chini. Wakati akishuka, mwanaume wa kazi Zidu ndo alikuwa akipanda. Lau kama angegeuka tu kulia kwake, angepata kumuona. Huyu akashuka, yule akapanda. Nurdin akalifata gari lake na kuliwasha tayari kuelekea mjini. Mwanaume wa kazi Dukei akaelekea mpaka mapokezi alipomkuta binti mrembo sana. Samahani, dada, kuna wagonjwa wawili wameletwa, wamekutwa porini. Ah, unawasemea yule Mary mtoto wa waziri na yule kijana? Ya, Isaac mwanangu yule. Oh, pole sana. Huyo kashazinduka, yupo wodi namba 4. Asante. Zidu Israeli wa kibinadamu akashukuru, akaachia tabasamu, akaelekea zilipo wodi hizo. Akafungua mlango na kuzama ndani, mkono wake wa kulia ukiwa tayari nyuma ya suruali yake tayari kuivuta paipu. Da, Zidu kazini. Goli lipo wazi kabisa. Kipa kaponyoka, safari hii atafunga kweli? Akishindwa tena, basi. Sina neno ndugu msikilizaji, tuonane katika mwendelezo wa riwaya yetu hii pendwa katika sehemu ya 8. Asante kwa kuwa nami, asante kwa kunisikiliza na karibu sana.